Mujibu wa Kolosai ambao ametupatia 4:15, nisalimieni kanisa lenye liko ndani ya nyumba. Sababu kanisa ni nini, msomaji?
Mwalimu,
Matendo ya Mitume 20:20.
upate kulilisha kanisa lake Mungu.
Kumbe kanisa inafanyaka nini?
Inakulaka, inakulaka
Kanisa inafanyaka nini? Sasa kama nyumba itaitwa kanisa, nyumba inakula nini?
hapo
Kama jengo itaitwa kanisa, inakula nini?
hapo.
Hapa hakunijibu, limekosekana. Jambo la kufuata nikasema hivi, na jina ya hili kanisa, hii swali nalijibiwa.
Hawakujibu.
Jina la hili kanisa, tunawaona ndugu zetu munaitwa kanisa la matengenezo wa Sabato. Ni vile sio hivyo?
Ni hivyo, ni hivyo.
Au niliwasemea uongo? Sasa nikalomba andiko katika Biblia patikana. Uongo umetangazwa katika mji wa Nairobi, miji ya ulimwengu, na si kwamba tumejiataki kwa watu, bali tunaonesha maandiko. Paulo alituambia tusiende zaidi ya nini? Ya yaliyoandikwa. Sasa swali likiwa limepewa lijibiwe kimaandiko. Kanisa sio nyumba, kanisa ni watu, na kanisa halina jina na halina namba yoyote. Kila kanisa yenyeko na namba na wana jina wanaotia kwenye nyumba. Hii sio kanisa la Kristo, ni kanisa la wazungu walioletewa kwa mifumo ya kuwateka mateka katika dakika zingali zinaisha. Nashukuru, lakini nilipendekeza tu kwa mwalimu, si hukumu ambao umemkuta kwenye kibali, sababu na amefuata yule aliyetangulia, lakini hukumu ya haki kwa kunyorosha mambo. Mungu awabariki, amen.
Barikiwa mwalimu.
Haya, nashukuru sana, nashukuru sana sababu sote ni Wakristo na ni mambo ya kuelekezana gisi mwalimu upande wanaotoka Kongo anavyoelekeza. Basi nimekabidhi maiki kwa mwenyekiti mwenza apane dakika 3 kwa atakayouliza.
Asante mwenyekiti mwenza, unafanya vizuri sasa. Tunaendelea vizuri, tutakuwa walimu kesho. Barikiwa sana. Mwalimu aliuliza swali akasema hajajibiwa. Sasa mimi nataka nimkaribishe mwalimu Ndasha. Hao walimu walikuwa hapa, wamekuwa ni kila mara. Nataka nimkaribishe mwalimu Ndasha ambaye pia anajikakamua akipona pona. Karibu mwalimu Ndasha, ulize swali dakika 3. Una dakika 3 ya kuuliza swali. Kibuje atakuja kujibu dakika 5 na uridhie dakika 5 zijazo. Karibu sana.
Unajua kuna kitu moja ambayo nataka nyinyi wachungaji mjue. Namna tunaofanya mkutano huu, hatufanyi kama watu wasiojua Mungu. Tunafanya kama watu ambao wanamjua Mungu, tunaelekezana. Kwa hivyo kama swali umejibiwa, usichukue muda wako tu kusema tu sijajibiwa. Maana swali lako ulikuwa umeuliza ya kwamba kanisa la ambalo ni nyumba na kanisa ambaye ni watu, kanisa gani ambalo ni la Mungu? Nikakuja nikakwambia kulingana na Biblia kuna nyumba ambaye ndani kuna kanisa. Kwa hivyo hiyo nyumba inaitanishwa na kanisa liliko ndani. Nimesema tu nimekujibu, maana hiyo tayari ilikuwa ni jibu ambayo nimeshaipata. Sasa nisaidie Timotheo wa kwanza 3:15. Unajua shida ni kutaka hapa kama kuna kikombe tunashindana. Kama kuna kikombe kinashindaniwa, mimi naweza achia watu wachukue. Lakini kama ni kufundishana, tuendelee. Tusijadili kama Waislamu. Hapana, soma hiyo.
Ni kitabu Timotheo wa kwanza inasema hivi:
3:15. Tena anasema kanisa si nyumba. Hii andiko tupeleka wapi? Kanisa ni nyumba, lakini haijengwi na mawe na mabati kama ile. Kanisa la Mungu linajengwa na mawe iliyo hai. Kwa hivyo kanisa la Mungu ni nyumba. Sasa utasemaje sisi nyumba? Soma hiyo.
lakini ikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai.
Ndio. Ufanyaje? Iliyo. Kumbe kanisa
Ni nyumba ya Mungu, ni nyumba ya Mungu, si nyumba, ni nyumba ya Mungu.
ni nyumba ya nani? Mungu anasema si hiyo andiko. Sasa tutukone nani? Biblia mawe.
Ni Biblia bisa.
Unaona kuna mtihani. Nisaidie 4:12 Ufunuo niulize swali.
Ni kitabu kile cha Ufunuo 4:12.
Ndiyo. Kanisa la Mungu ni watu waliookolewa. Hiyo ndio kanisa la Mungu, si matofali kama hii. Soma hiyo.
Ufunuo.
Ndio, Ufunuo 14:12.
Inasema hivi, hapa ndipo penye subira watakatifu,
Hawa watakatifu ndio kanisa la Mungu.
hao washikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Na swali, kanisa la Mungu ni watakatifu washikao amri za Mungu. Naomba leo nijue kanisa la Mungu linaloshika amri za Mungu, hizo amri za Mungu ni zipi?
Sijapewa ruhusa ya kupanda jukwaa kwa swali kama hilo. Ningepanda juu ya kujibu, lakini sina ruhusa kama hiyo. Mwenyekiti mwenza, njongea karibu, ukaribishe mwalimu wako ajibu hilo swali. Karibu, usiogope. Hapana ogopa, kanisa la Mungu. Hiyo amri za Mungu ni zipi ambayo kanisa la Mungu lipo nazo? Karibu.
Alafu naona unapenda ongea mwenyekiti. Alafu nimeona wewe tutakuongeza hata maiti 5 kayapeleke nyumbani. Basi mwalimu, dakika 5 ya kusema ya kujibu mwalimu, karibu.
Haya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina,
Swali linaulizwa hivi, amri za Mungu ni zipi? Nadhani niko Mwalimu Ndashi. Amri za Mungu ni zipi? Amen.
amina.
Narudia kwanza kwa kitabu cha Wakorinto wa kwanza 2 samani 3:7. Wakorinto wa pili 3:6 na 7.
Wakorinto wa pili 3:6, Biblia inasema hivi katika Korinto wa pili 3:6 yake, naye ndiye aliyetutosheleza kwa hudumu wa agano jipya,
Malizia. Yeye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho.
si wa andiko, bali wa Roho. Kwa maana andiko
Andiko nafanya nini?
huua, bali Roho huisha.
Ndiyo, endelea.
Basi ikiwa huduma ya mauti
Basi ikiwa huduma ya mauti,
iliyoandikwa na kuchorwa katika
sasa amri 10 zilichorwa katika nini?
mawe
Na hii ni huduma ya nini?
ya mauti, ya mauti.
Na hii ni huduma ya nini? Sasa ukirudia katika kitabu cha Waebrania, nimalizie pale.
Waebrania ngapi mwalimu?
Aha. 7:18.
7:18, Biblia inasema maana kuna kubadiliwa kwa ile amri
Ndio. Kuna kubadilika kwa ile amri.
iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaa kwake.
Ndio. Ndio. Kumbe sasa tunaanza angalia amri 10 zilikuja katika mawe zikachorwa, zilikuwa amri za nini? Za mauti. Mungu anasema kuna kubadilika kwa ile amri sababu haifai, na yeye ilileta nini? Uzima. Sasa anauliza amri za Mungu ni zipi? Kamata kitabu kile cha Yohana
Kitabu cha Yohana,
15.
tunaenda kitabu cha Yohana 15, tunaenda 12.
Ndio.
Mwalimu, amri yangu ndiyo hii,
Amri yangu ndiyo hii,
amri yangu ndiyo hii, mupendane, mupendane, mupendane.
amri yangu ndiyo hii, mufanye nini? Amri ya Mungu ni nini? Ni upendo. Ndio maana kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13 nasema upendo ndio nguvu za imani ya Ukristo. Inasema imani, matumaini na nini? Na upendo. Iliyo kubwa ni nini? Ni upendo kuliko yote. Amen.
Amina.
Kamata Wakorintho wa kitabu cha Yohana waraka wa kwanza 3:23.
Waraka wa kwanza Yohane ngapi yake mwalimu?
Ndio. 3:22, waanzie pale shuka.
3:22. Na wote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake
Ndio. Kwa kuwa twazishika amri zake.
na kuyatenda yapendezayo machoni pake.
Malizia.
Na hii ndiyo amri yake, na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo.
Na hii ndiyo amri yake. Na hii ndiyo amri yake, kwamba kumbe amri yenye inaandikwa katika kitabu ya Ufunuo yenye tunapaswa shika kwanza ni kuamini jina. Ni kuamini nini? Jina.
Jina.
Ndio maana tangu mada zilianza jamaa Jina ya Mungu wao na nini?
Na kupendana, na kupendana sisi kwa sisi.
Ndio amri za Mungu hiyo, kuamini jina na kupendana ndizo amri za nani? Za Mungu. Lakini amri 10 inasema kwamba vilikuja kwa mauti. Irudia ile 7, ile 6, ile 3:7 ya Wakorintho.
3:7 kitabu cha Korinto wa pili, Biblia inasema hivi katika 3:7, basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa.
Ndio. Ndio. Ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu. Twende 13 yake hapo hapo.
13 hapa hapa inasema, nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake,
Nasi wakati alikuja na zile amri 10 alitia utaji juu ya uso wake.
ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibadilika, ila fikara zao zilitiwa uzito.
Shuka chini, ila ndio hata leo
Kwa maana hata leo hivi wakati lisomapo Agano la Kale, utaji huo wakaa, yaani haikufunuliwa kwamba uliondolewa katika Kristo.
ndio malizia ndugu, yani ili isha ndani ya Yesu Kristo. Barikiwe sana.
Barikiwe mwalimu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Basi nawaza sote tulisikia swali la mwalimu, alikuwa anauliza amri za Mungu, na kiukweli maandiko jinsi mimi tunavyoyasikia wamempatia hizo amri za Mungu. Basi dakika 5 ya kupatia mwalimu, je, alijibiwa ama hakujibiwa?
Hawana ruhusa ya kusimamisha mwalimu wangu kwa sababu, asante, mimi ndio niko na hiyo amri, naweza kaa hata chini na nimwambie imejibiwa. Asante mwalimu ambaye ameuliza swali, kaa panda juu ya jukwaa, panda juu, maana nimesikia amri zimebadilishwa. Naomba tusaidie, hizi amri zimebadilishwa, ni kweli ni zipi? Asante, saidia umati, kwa sababu sisi ndio watu ambao tunafaidika.
Mwenyekiti, hakuna andiko limetolewa amri zilibadilishwa. Ye hata hajasema hivyo, hata wala hakuna andiko ametoa hiyo. Ametoa andiko inasema ile amri ilibadilika, ile amri sio zile amri. Unaona hiyo? Sasa naomba urudie kitu ya kwanza, hebu nipe 18:13 Methali. Jifunzeni kujibu swali. Alafu kitu kingine, wacheni ushabiki, kubalini kujifundisha. Hivyo tu. Kama tutakubali kujifundisha, hizi mada tutamaliza mchana asubuhi. Soma hiyo 18 Methali 13.
Mathayo hii 18:13 Mithali, maandiko matakatifu yanasema hivi.
Ndio. Changamka, dakika 5 ni kidogo.
18:13 inasema hivi, yeye ajibuye kabla hajasikia ni mpumbavu na aibu kwake.
Inasemaje? Sisemi yeye, lakini andiko limesema hivyo, ili unapokuja kujibu mpaka usikie, si ndio?
Imesema usikie.
Sasa sikiliza swali yenye niliuliza mzee, nisaidie 14:12 Ufunuo wa Yohana.
Inasema
Sikiliza swali, wewe unajibu kile sijauliza. Mimi sikuuliza amri ile ama ni amri gani waliambiwa fuate. Hiyo ni swali yako, umeuliza ukajijibu. Sikuuliza hivyo. Soma andiko.
hapa ndipo penye subira utakatifu
Hao watakatifu ndio kanisa la nani?
la Mungu, hawashika amri za Mungu na amri za Mungu, amri za Mungu ya Mungu za Mungu.
We, amri ya Mungu, amri ya Mungu. Yeye alisema amri ya mimi, nimeuliza amri za, amejibu.
Hapana,
Kiswahili ndio matatizo ama ni nini? Amri za ni zaidi ya moja, amri ya ni moja. Sasa wewe ukasema amri ya Mungu ni moja. Sasa nataka nikuongezee kitu hujui. Nipe waraka wa pili wa Yohana 1:6. Upendo ni amri moja. Ndani ya amri hiyo moja kuna saa. Sikia.
inasema hivi, na huu ndio upendo kabisa.
Nasemaje? Si upendo amesema ni amri. Na si andiko imesema ni amri. Sasa nasema huu ndio, huu ndio.
Naam, upendo, upendo, tuenende kwa kuzifuata amri zake,
Kwa hivyo kuna upendo kuenenda kwa kushika.
amri zake
Ndio nikauliza hilo kanisa la Mungu linashika amri za, nikauliza nika Ni gani?
za Mungu. Ni gani? Naam.
Amejibu.
Hapana.
Amejibu.
Hapana.
Hata amri za Mungu mjui? Hamjui? Hawa hata watu ambao wanavuta ngao, wale tunaisema maninja, hawajui amri za Mungu
Wanajua.
na hawajui. Sasa upendo, hebu nisaidie 13:8 Warumi. Amri za Mungu mjui? Yaani ninyi mkisikia amri za Mungu ni kama zinawauma. Soma.
Inasema hivi, msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana.
Inasemaje? Kupendana ni upendo.
Ni upendo.
Amri tuliyopewa.
Upendo.
Twende.
Kwa maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria.
Twende.
Maana kule kusema usizini, kwa maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, amri za Mungu.
Ati? Alafu kumbe ndio amri za nani? Zimeshikanishwa na jina upendo, ndio amri ya, yaani kuna amri za Mbona hawa wamekuwa bubu?
Upendo ya Mungu, za Mungu.
Hawezi kusema hivyo. Tunaona kuna kitu wanahepa. Ndio nikauliza swali, hiyo kanisa ya Mungu inashika amri za Mungu ni zipi? Kwanza tumeshika, tumepiga yao X chwa chwa, si ya Mungu. Maana hata amri za Mungu hawajui.
Hawajui
Itakuwaje ya Mungu sasa? Sio tumeshika kwa kaburi ya sahau, tumefunika hiyo, ndio.
kabisa, yasahau kabisa kabisa.
Alafu wanazaa watu wa Mungu.
Sekunde.
Ati wako na macho kidogo. Wewe swali hujajibu. Swali hujajibu, eh?
Asante mwenyekiti mwenza. Karibisha mwalimu wako kwa swali.
Haya, nashukuru sana, nashukuru. Nadhani hiyo ni kawaida ya miazara. Mwalimu, dakika 3 utauliza swali ambalo halitapata jibu, sababu kesho, leo hii tumefunga mkutano kwa nasemaje? Na sisi tunaweza penda iendelee. Mmesema ya kwamba mupatane kwanza, mpatane, baada ya hapo mtatuambia, sababu tunaweza penda hata iwe ya mwaka. Karibu mwalimu wa dakika 3.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amina.
Haya, kabla niulize swali langu, wala acha niulize kwanza swali langu. Wagalatia sura yake ya 4 kistari chake cha 9.
4:9 kitabu cha Wagalatia.
Changamka.
Bali sasa mkiisha kumjua Mungu au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena?
Aha. Ndiyo. Changamka mafundisho manyonge yenye upungufu. Unataka muendelee na itumikia.
Unashika siku na miezi na nyakati na miaka.
Ndiyo. Ndiyo. Simama. Amen.
Amen.
Swali yangu inajengwa hivi. Kama kweli kanisa la kweli ambalo Paulo anafundisha hawapaswi shika siku, ninataka wale ambao wako hapa watuambie siku gani hiyo ambayo Paulo alikataza wasishike katika maandiko, sababu katika agano lile anasema mafundisho manyonge walikuwa wanashika siku, miezi na miaka na miandamo. Ninataka atakayekuja nijibu aniambie katika hizo siku, siku gani ambayo inakatazwa kwa kanisa kimaandiko. Lakini narudia kitabu ya waraka wa kwanza wa Yohana ile 3:23.
Waraka wa kwanza wa Yohana, Biblia inasema hivi katika waraka wa kwanza wa Yohana 3:22, na lote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake.
3:23. Ndio. Ndio. Twazishika amri zake.
na kuyatenda yapendezayo machoni pake.
Ndiyo.
Na hii ndiyo amri yake,
Na hii ndiyo amri yake, kwamba
kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo
ya kwanza ni kuamini jina,
na kupendana sisi kwa sisi, kupendana sisi kwa sisi.
ya pili ni kufanya nini? Watuambie katika amri 10 ya wapi inasema kuamini jina la Mungu, na ile jina ni gani? Amen. Yaani nilijibu amri, sababu amri ya mauti ilikuja ikachorwa kwa nini?
Amina. Kwa mawe
Kwa mawe. Amri ya mauti ilikuja ikachorwa kwa nini? Kwa mawe. Sasa je, wanazitumikia zile amri ya mauti ili waendelee kukufa, au wameshakuwa na amri ya Mungu ambayo ni kushika kuamini jina lake na kukuwa na upendo? Safi.
kabisa.
Haya, nashukuru sana mwalimu ameuliza kupitia kitabu ya Wagalatia. Nawaza ni hivyo. Dakika 5 mwenyekiti kuja kukabidhi mwalimu Mokoi.
Asante mwenyekiti mwenza. Muuliza swali ameuliza dakika 3, karibu Dasha dakika 5 kujibu hilo swali.
Kwanza swali ni kama alikuwa hajalipanga. Ulikuwa hujapanga swali, ulikuja kulipangia hapa juu. Maana Wagalatia 4:9 ulikuwa unatoa ya nini? Wagalatia 4 kusema wanashika siku, miezi na hiyo miadamu hiyo. Sasa lengo lako lilikuwa gani kwa hiyo andiko? Kwa sababu Paulo anasema wale ambao wamerudia ile ya zamani wanashika siku ya Sabato. Maana hiyo najua ndio nilikuwa nataka unatafuta hapo. Hapo imejaa wanashika siku, si wanashika siku ya Sabato. Sasa tunafaa kuuliza Paulo kwanza, kanisa la Mungu sasa wanatakikana kushika nini? Kitu ya kwanza nisaidie 7:19 Wakorintho wa kwanza, alafu niende katika swali yake yenye ameuliza. Hiyo swali ambayo umeuliza sasa, hapo ndio sasa kwanza hakuna swali.
Inasema hivi, kutahiriwa si kitu
Nasemaje? Kutahiriwa si kitu
na kutotahiriwa si kitu,
na kutotahiriwa si kitu.
bali kuzihifadhi amri za Mungu, bali kuzihifadhi amri za Mungu.
Ati nini? Kwa hivyo kanisa la Mungu hawaangalii kutahiriwa wala
Kutotahiriwa amri za Mungu.
wanashika amri za. Sasa mimi ile kitu ambayo ningeomba mtu ambie, katika hizi amri za Mungu hizi ambazo Paulo anafundisha kanisa la Mungu, kunayo ya siku hiyo ndio mngetuambia. Maana katika amri za Mungu ya ile inaongelea siku ya Sabato, sio kushika siku. Hakuna siku ambaye huwezi kutumikia Mungu, lakini kuna siku ya Sabato. Kwa hiyo Galatia 4:9 x hujajua kutumia. Sasa ukakuja tena ukasema hii amri sasa, kuna amri ya roho na kuna amri ile ya zamani. Ile amri ambayo tunatumikia ni amri ya roho. Amri ya roho ni gani? 7:14 Warumi. Hiyo ndio shida yenu. Hizi amri 10 unafikiri za mwili ni za roho, zinatimizwa na watu wa roho. Watu wa mwili hawezi kuzitimiza. Ndio naona nyinyi mnasiogopa, maana nyinyi bado ni watu wa mwili. Kama mngekuwa watu wa roho, hamngeziogopa. Soma hiyo.
Inasema, kwa maana twajua kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini,
Inasemaje? Ndiyo. Kwa hivyo torati asili yake ni ya roho.
ya rohoni.
Soma 12 hapo hapo.
Inasema hivi, basi torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na haki na njema
Ni takatifu, ni mtakatifu. Kwa hivyo zile amri zile ziko hapo ndani ya torati ni za roho, ni za roho.
za rohoni,
Kwa hivyo ili zitimizwe, mpaka zitimizwe kiroho, haziwezi kutimizwa kimwili.
kiroho, kimwili
3:3 Wakorintho wa pili. Kwa hiyo nafikiri zinatimizwa kimwili. Kuna mtu yote hapa ambaye anaendana anazidi, anatoka hapa akisikia uchungu, hata unalia uzidi pale, unalia hata umeumia, unaye si unasikia utamu?
kabisa.
Uzidi ni uchungu, uzidi ni utamu, kwa sababu ni utamu wa mwili.
Hapana, kabisa, wa mwili,
Kwa hivyo amri za Mungu ni adui ya mwili, kwa hivyo zinatimizwa na watu wa roho.
ya mwili, wa roho wanavunja.
Watu wa mwili wanavuu. Kuna mtu anaiba pale, anatoka akilia, hata ameumia na akaiba simu.
Hapana, hapana.
Na soma hiyo inasemaje?
Inasema hivi, mnadhihirisha kwamba umekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu Iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
Mmedhihirishwa kwamba barua ya Tuliyoikatibu bali bali. Kwa hivyo amri 10 za Mungu saa hii zinaandikwa katika roho, zinaandikwa kwa mahubiri au kwa moyo?
Katika roho,
Wewe umesoma nini hapo?
kwa moyo,
Zinaandikwa kwa moyo, zinaandikwa kwa roho.
kwa moyo, kwa roho, za roho,
Kwa hivyo tunatimiza amri za roho, ndio tunatimiza amri za roho hizo 10, watu walio ndani ya roho. Tunaona kwa mfano kitu cha kwanza katika Agano Jipya ni imani.
imani
Mtu akipata imani anapata Roho Mtakatifu, anamsaidia kutii amri za nani?
takatifu za Mungu.
Hakuna mtu anatii amri za Mungu bila roho, hakuna hata moja, hakuna. Mpaka uwe na roho utimize amri za Mungu. Bila roho huwezi kutimiza, zitakuumiza tu, utaona ni mzito, ni mzigo. Lakini ukiwa na roho, Waraka wa kwanza Yohana 5:2, zinakuwa rahisi kwako. Sasa nyinyi kwa sababu mmekataa Yesu, hamuna roho, sasa mnaona kama amri za Mungu zinawaumiza. Umeona ama kuna baridi? Soma hiyo.
Inasema hivi, katika hili tunajua kwamba twapenda watoto wa Mungu, tumpendapo Mungu na kushika amri zake.
Ndio. Ndio.
Kwa maana huku ndio kumpenda Mungu, kwamba tushike amri zake, wala amri zake si nzito
Ndio. Zinakuwa nzito kwa mwili, lakini zikiingia kwa roho ni nzito.
kwa mwili. Hapana,
Zinaandikwa ndani ya mtu aamini.
aaminiye.
Ukiamini ukatai amri, ukiamini unatii amri. Tunaona Paulo anasema katika Warumi 3:31, zimeisha. Maisha hawa watu, Mungu atusaidie, maana hawa watakuwa wahubiri wazuri sana ndani ya kanisa la Mungu. Ni wajumbe wa nguvu hawa.
Asante mwalimu kwa jibu ambalo umewasilisha hoja mbele. Namkaribisha mwenyekiti mwenza kama mwalimu amejibiwa ama hakuna jambo la kusema. Karibu.
Haya, nashukuru sana mwalimu, dakika 5 ya kusema, je, umejibiwa ama hukujibiwa?
Nafikiria watu wako nafuata kwenye mtandao ni ajabu sana. Rudilia haya yako yenye niliulizia hapo.
Tunasoma haya
Changamuka juu ya wakati ndugu.
katika
Changamuka Galati 4:9.
4:9 kitabu cha Wagalatia.
Muda ndugu yangu.
Biblia inasema hivi katika 4:9 kitabu cha Wagalatia, tusome 4:9 yake.
Ndiyo.
Bali sasa tukisha kumjua Mungu au zaidi kujulikana Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge
Bali sasa tukisha kumjua Mungu au zaidi kujulikana naye, kwa nini kurudilia tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye iko na upungufu?
yenye upungufu ambayo munataka kuyatumikia tena?
Twende.
Munashika siku,
Hii ndio ilikuwa swali yangu. Mafundisho manyonge zamani ilikuwa kushika nini? Siku, ndiyo, miezi na nyakati.
mnashika siku na miezi na nyakati na miaka.
Sivyo? Ndio Waisraeli walikuwa wanashika siku, miezi, mwaka, sivyo?
Na je,
Sasa nikauliza, hiyo siku ambayo Mungu anakatala kanisa lisishike ni siku ipi? Au anakuja niambia juu ya Torati 7 ya kitabu ya Warumi 7:7.
kitabu cha Warumi 7:7 tusemeje?
Tusemeje?
Basi torati ni dhambi? Hasha!
Hasha.
Lakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati singalisema usitamani.
Lakini singelitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa shuka chini, malizia.
Lakini dhambi ilipata nafasi
Dhambi ilipata nafasi kwa ile nini?
kwa ile amri, kwa ile
Maana yenye linaleta dhambi ni nini? Yenye linaleta dhambi ni nini? Ndio maana Wakorintho kasema ile amri, ile sheria yenye iliandikwa katika kuchorwa kwa ubao, ile ni sheria ya mauti.
amri ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani kwa Amina.
Sasa wanaweza pesa, lakini sasa kamata Wagalatia 5:10 na 22.
5:22 kitabu
Anzia 16 kwanza, tuanzie pale. Efeso.
5:16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili.
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za. Luka 22.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Ndio, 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 ndio. Fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Juu ya mambo kama hayo
Juu ya mambo kama hayo, pale kuko Sabato, pale kuko Sabato, matunda ya Roho.
hakuna sheria, hakuna, hakuna
Mkienenda kwa Roho mtaongozwa na nini? Na Roho.
na
Sasa Wakristo waongozwe kwa sheria, sababu sheria ilileta mauti. Wakristo wanaongozwa kwa Roho, ambao ni matunda kenda za nini?
za rohoni.
Ndio Wakristo wanaongozwa nazo.
Amina, amina, amina
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kusudi tuendelee vizuri, samani kidogo.
kabisa.
Ameni.
Amina.
Rudia hapo hapo katika kitabu cha Waefeso.
Kitabu cha Waefeso, Wakolosai, Warumi
Samani Wakolosai, Warumi, samani Warumi sura yake ya 7 tu.
7.
7:1 kusudi nipunguzie pale.
Ndugu zangu, hamjui, maana nasema na waijua sheria,
Ndugu zangu, ninasema na wale wanajua sheria.
ya kuwa torati imtawala mtu wakati anapokuwa yu hai.
Torati. Ndio.
Kwa maana mwanamke aliye na mume amefunga kwa sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume
Ndio. Ndio. Akifa ule mume,
amefunguliwa ile sheria ya mume.
kamata 31, 31 kitabu ya Ezekieli.
21 21 21 21, kitabu cha Yeremia.
Yeremia. Ndio. Ndio.
Biblia inasema hivi, 31 31, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli
31, 30. Malizia. Angalia, siku zinakuja, anasema Bwana, nitafanya agano jipya na nyumba ya Israeli.
na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile
Ndio. Ile mfano ya agano la kwanza ilikuwa na taratibu zake na sheria zake na maagizo yake.
ni
Ndio maana agano la kwanza ilikuwa mtu akizini wanampiga mawe anafanya nini?
anakufa,
Anakufa. Mtu akiiba wanampiga mawe anafanya nini? Leo hakuna ile sheria kwetu.
nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambayo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
Ndio. Malizia. Malizia. Ingawa alikuwa mume kwao, sasa ule mume wa mbele alikufa. Leo tuna mume mmoja ni Yesu Kristo. Mbarikiwe sana.
Amina.
Haya, nashukuru sana, nashukuru sana. Nawaza wanaokuwa na masikio watasikia wapi kunazungumzwa ukweli na wapi hawazungumzi ukweli. Yaani sisi hatutajisemea, ni maandiko ndiyo itakayokuwa ikiamua pamoja na maamuzi yako mwenyewe. Haya, mwenyekiti, karibisha ndugu atakayeuliza kwa dakika 3.
Asante mwenyekiti mwenza. Naona bado tunaendelea vyema, hakuna kitu kimeharibika. Nataka nimkaribishe Mwalimu Ndacha, si ni kweli? Mwalimu Ndacha kuja uliza swali, tumai swali ndio itatusaidia zaidi, sababu tunaelekea kikomo. Karibu sana, dakika 3 kwako ulize swali.
Haya, mada ni kanisa la Mungu ni lipi? Samahani ndugu yangu kwa kujalia. Sasa nisaidie kitabu kinaitwa 9:19-7 Ufunuo wa Yohana, alafu niulize swali.
Ufunuo 9:19-7, maandiko matakatifu yanasema hivi: na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari, naye amekuwa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya utakatifu.
19:7 inasemaje? Ndio, ndio, ehe, ndio, ehe, ndio. Haya, swali yangu iko hivi: mke wa Yesu ndiye kanisa la Yesu.
Mke wa Yesu ndiyo kanisa lake, na kanisa lake ni takatifu. Sasa ili mtu awe mtakatifu anatakiwa afanye nini kwa andiko? Sitaki maelezo, ikaenda ikapiga kurai ikateremka. Naomba andiko. Ili mtu awe mtakatifu, awe ndani ya kanisa la Mungu, maana kanisa la Mungu ni watakatifu tu. Ili mtu awe mtakatifu, awe mshirika wa kanisa la Mungu, anatakiwa afanyeje kwa andiko? Kwa andiko. Sio pia naenda ikapelekwa ikapeleka ikapeleka ikaenda. Nimeuliza swali, andiko naomba. Mtakatifu ni huyu, basi hiyo tu. Sasa nikirudi katika swali, maana swali yangu ishaeleweka mwenyekiti, swali yangu ishaeleweka. Sasa nikirudi kwa aliyesimama hapa, ameongelea kuhusu agano la kale, alafu akaongezea katika agano jipya. Sasa hajatuambia kanisa la agano jipya wanatakiwa washike amri zipi? Yeye anakataa tu zile za zamani, lakini zenye wamepewa Wakristo ni zipi? Hiyo ndio ile kitu wanafika hapo, wananyamaza, wanasema upendo, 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 hiyo tu. Lakini msomaji, nisaidie 10:16 ama 8:8 Waibrania
Naam. Hii kitabu ni kile cha Waebrania 8:8.
8:8 inasemaje?
Ndio hiyo inasema hivi. Kitabu kile cha Waebrania 8:8 inasema maana awalaumu wasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya, haitakuwa kama agano lile lililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono yao ili niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakuhudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana.
Inasemaje? Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Maliza. Ndio. Ndio.
Maana hili ndilo agano nitakayoagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao
Hii ndio agano jipya. Ndio. Hey. Nitawapa sheria zangu katika nia zao.
na katika mioyo yao nitaziandika.
Hey. Hizi sheria Mungu anaandika katika mioyo yao ni zipi? Lakini swali yangu nimeuliza, kanisa la Mungu ni watakatifu, mtu anatakikana afanyeje awe mtakatifu? Kwa andiko, si maelezo.
Karibu mwenyekiti mwenza, karibishe mwalimu ambaye atajibu swali hilo. Karibu mwenyekiti mwenza.
Haya, nashukuru mwalimu, dakika 5 kwa mujibu swali iko international.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, hii ndio kazi ya Mungu tumepewa kuifanya. Na swali la mwalimu anauliza hivi, kanisa la Mungu ni takatifu, nini imefanya kanisa litakasike? Itaanza na
Mwalimu anasema sio swali yake hiyo. Mwalimu tengeneza swali aelewe.
Mimi nauliza hivi, kanisa la Mungu ni takatifu, ina maana kila mtu aliye ndani ya kanisa la Mungu ni mtakatifu. Ili mtu awe mtakatifu anatakikana afanye nini kwa andiko?
Asante.
mimi sitaenda mbali, nafikiri hii ndio kazi tumepewa kuifanya. Nitaanza na andiko mbili tu. Ya kwanza ni Mathayo 5:8 yake. Twende msomaji, inasema nini?
Mathayo 5:8, Biblia inasema hivi, inasema 8 yake, heri wenye moyo safi,
Vizuri, twende. Heri wenye moyo safi watamfanya nini?
maana hao watamwona Mungu.
Kwanza, kanisa la Kristo linafanyika kuwa safi kwa moyo. Sasa ili liwe safi kwa moyo, inahitajika nini watengenezee ile usafi? Nawaza ni vile Yohana 17:17.
Kabisa.
Mwalimu, mimi sitoe gazeti. Nafikiri kwa namna tumepeleka mada, Tunaweza kuwa na namna ya kueleza, lakini kila mmoja amejua kiwango cha yule ambaye amesimama. Situmii gazeti wala presha wala gani, hapana. Yohana 17:17.
Watakase kwa ile kweli,
Watakase kwa ile kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Hivi ninajibu kwa andiko, sijajibu?
Unajibu kwa andiko,
Swali lilikuwa ili watakasike, Biblia inasema watakase kwa nini?
Kwa ile kweli.
Kinachotakasa kanisa ni kweli, kwa sababu neno lako ndilo kweli. Inaeleweka vizuri?
Kash
Ile mimi najibu ni swali ambalo uliuliza na ukasema tusijibu kwa gazeti, kwa akili, kwa kuunga, ni kwa maandiko tu. Ni vile yaani kinachotakasa ni kweli.
kabisa.
Niongeze niseme hivi, katika Wagalatia msomaji, ile 5:22
Mwalimu, 5:22 wa Galatia.
inasema nini?
Lakini tunda la Roho ni upendo,
Simama msomaji. Tunda la Roho ya kwanza ni upendo, ya
furaha,
pili ni furaha.
amani.
Ninauliza, katika amri 10 muna furaha?
Hamna, hamna.
Amani ipo? Twende msomaji.
Uvumilivu
Katika amri 10 muna uvumilivu?
hamna.
Twende msomaji.
Utu wema
Katika amri 10 muna utu wema?
hamna.
Twende msomaji.
Fadhili
Katika amri 10 muna fadhili?
hamna.
Twende msomaji.
Uaminifu, upole, kiasi.
Uaminifu, upole, kiasi.
Juu ya mambo kama hayo,
Yale ambayo Paulo amesema ni matunda kenda, kisha anasema juu ya mambo, rudilia,
juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
hakuna nini? Juu ya mambo kama haya hakuna.
Sheria.
Maliza vizuri.
Ninashuhudia na kusema, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya.
Sasa hapa natengeneza tu, naweza nisajibia swali ile tu, ni kitu nilitaka kupendekeza kwa kusema hivi: sisi kwa mujibu wa Biblia hatugoshie neno, hatupunguze neno, lakini tunafasiri neno kwa mujibu wa kitabu cha Luka 24:44 45. Msomaji vizuri, 24:44 nasema nini?
Inashuhudia na kusema hivi, kitabu cha Luka 24:44, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima atimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na katika Zaburi.
Yesu akaambia wanafunzi wake, haya ndiyo maneno yangu niliyo, ndiyo lazima niyo, ndiyo
Ndipo akafunua akili zao wapate kuelewa maana ya maandiko, maana na maandiko
soma ile andiko hapana, maana ya maandiko, maana na maandiko.
kabisa.
Unaposoma soma kama inavyoandikwa. Yaani sisi hapa kinachotufanya tuwe na ugumu kwa upande wa ndugu zetu kuelewa ni wakati tumefasiri maana ya andiko. Soloma nilisema kanisa sio nyumba, lakini wengi wanaamini, hata wao ndugu zetu wanasema tunaenda kanisani. Sio wametumia hiyo sema. Upande wetu hatuwezi kutumia neno tunaenda kanisani, sababu mwanadamu hawezi enda kanisani. Wewe unayeamini, msomaji, Wakolosai 1:18
Mwalimu, Wakolosai 1:18, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa wa Yesu Kristo,
inasema nini? Yesu ndiye kichwa cha mwili. Hivi kanisa ni mwili wa nani? Yesu mwenyewe kama kichwa. Twende Luka 24.
naye ni mwanzo. 24, sasa na furaha ya mateso niliyo nayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake.
Ndiyo katika, ndiyo nini? Ndiyo, yaani kanisa ni watu ambao wameunganishwa pamoja wakiamini mafundisho ya Kristo. Hii tu ndio Biblia. Nawaza kwa kujibu nimejibu. Kama utakuja kusema ukujibu, hiyo ni mambo yako. Kama utasema nimejibu, inatokana na utayari wa moyo. Barikiwa.
Haya, nashukuru sana, nashukuru sana mwalimu kwa sababu umejibu tena kulingana na maandiko, lakini nimerudisha maiki kwa mwenyekiti mwenza kuja kualika aliyouliza.
Anavumilia sana kusikiza majibu ambayo mwalimu anajibu.
Lakini kwa sababu mimi sikuuliza swali, wacha nimkaribishe muulize swali aridhike, lakini mimi najivunia sana. Asante, karibu.
Swali nimeuliza hivi, kanisa la Mungu ni takatifu. Kwa hivyo wale ambao ni washiriki wa kanisa la Mungu ni watakatifu. Kwa hivyo nikauliza wanatakiwa wafanyeje? Yeye katika kujibu kwake, andiko ambao angalau nimeona kama linaenda sawasawa kidogo na swali ambao nimeuliza ni 17:17 Yohana, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Ambapo sikuuliza hivyo, nilikuwa nimeuliza ili wawe watakatifu wanatakiwa wafanyeje? Hiyo ndio ilikuwa swali. Hizo zingine zote ni msitu na kichaka ya kuingia ili asijibu swali. Si ati ya kwamba andiko alikuwa hana, lakini andiko hilo angelitoa lingekuwa linamsababisha kutii amri za Mungu. Alafu kitu kingine, tunaposema kuamini Yesu, amri za Mungu hazihubiriwi ziokoe mtu. Ukiambia watu usizini, isaidie mtu hiyo. Utamwambia usizini na atazini tu. Ukiambia mtu usiue, ataua tu, kwa sababu kuua, yule amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Si lazima uwe na panga ndio uwe muuaji. Kwa shuki peke yake wewe ni muuaji. Kwa hivyo yule ambaye anaweza kufanya mtu asiwe muuaji ni wakati mtu ndani yake Yesu yuko ndani yake, amemuiga Yesu, amemfanana Yesu, anaishi na Yesu, hivyo tu. Kwa hivyo Yesu ndiye tunafaa kumhubiri, kitu ya kwanza. Lakini kwa kumhubiri Yesu, kumwamini Yesu hakuondoi amri. Hata ukimwamini Yesu ukaibe, hata ukimwamini Yesu ukazini. Unaona eh? Sasa nyinyi ile kitu mnafanya makosa ni kusema tu Yesu, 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 alafu mnaambia watu amri hakuna. Hawa watu si watatoka hapa wakiwa wezi, na ninyi mnawaambia tu hiyo eh? Sasa msomaji, Ufunuo 14:12 pia andiko.
Naam. Hapa ni kwenye subira watakatifu.
Sasa hapa, hebu sikiliza andiko hili. Hili andiko halitaki kachumbari, halihitaki roiko, halihitaki kuelezwa. Mtu yeyote hapo hapa anaelewa Kiswahili, anaelewa hiyo andiko.
Hapa ndipo kwenye subira watakatifu. Hawashikao amri za Mungu, hawashikao amri za Mungu,
Soma vizuri bwana. Wewe tamka hiyo jina vizuri. Hao.
wazishikao amri za Mungu,
Nataka utamke wewe. Inasemaje?
hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu,
Hao wasishikao amri za Mungu na imani ya nani?
imani ya Yesu, watakatifu,
Hao ndio sinaona. Kwa hivyo ili mtu awe mtakatifu anashika amri za nani?
amri za Mungu.
Lakini utashika amri za Mungu aje bila kuamini Yesu? Iwezekani. Kwa hivyo kitu cha kwanza tunahubiri Yesu. Watu wakimwamini Yesu sasa hawawezi kuvunja amri, kwa sababu hata Yesu alivunja.
Hapana, mtakatifu hawakuvunja amri
Yesu alikuwa mtakatifu, hakuvunja nini? Na sisi tunafaa kuwa watakatifu kama yeye, tufai kuvunja.
kama Yesu. Hatufai kuvunja amri,
Kwa hiyo tukiamini Yesu anatusaidia nini?
kushika amri, kutii
Kuvunja au kutii? Sasa bora nyinyi mnaondoa kutii. Ndio naona Biblia inasema imani isiyo na matendo imefanyaje?
imekufa
Inakufa. Kwa hiyo lazima imani iwe na matendo.
na matendo.
Sasa ni matendo gani hiyo inayoonyesha kwamba imani iko hai? Ni wakati watu wanashika nini?
Amri.
Sasa hawa ukiwauliza, hebu saidia Waefeso 4:28. Waefeso 4:28.
Waefeso inasema hivi, 28
Changamka. Inasemaje?
inasema mwimbaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi.
Nimesoma kitabu cha Musa. Ni Waefeso.
Hapana.
Watu wanaambiwa wasikuwe wezi.
Waefeso wezi
Amri ya kusema usiibe ni amri ya nani?
ya Mungu,
Ikumbuke siku ya Sabato ni ya nani?
ya Mungu,
Hawa wanaambia watu wasiibe, lakini wavunje Sabato.
wasiibe, wavunje Sabato.
Hiyo tu ndio shida yao.
Kanisa la Mungu lazima sabato ya Mungu iwe ndani.
Iwe ndani.
Saa 13:44 Matendo ya Mtume. Hiyo ndio kanisa la Mungu na mitume wako ndani, ni washiriki. Ni washiriki. Soma hiyo.
Inasema hivi, hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika, walisikia neno la Mungu.
Inasemaje? Ndio. Wakafanyaje? Kwa hivyo kanisa la Mungu lilikusanyika siku ya nini?
Ya Sabato.
Kwa hivyo ukiona kanisa la Mungu linakusanyika siku na wanashika amri za, ukiona kanisa likusanyika siku ya Sabato, si la nani?
Ya Sabato, amri za Mungu, Si la Mungu.
Hao wanakusanyika si ya nani?
Hapana, si la Mungu.
Haya, asante Mwalimu Ndasha, anaitwa Francis Ndasha, mtumishi wa Mungu huyo. Tunampenda Mungu, anamjalia katika namna za ibada na namna za debate, huwa anatusaidia sana. Natumai katika ratiba ya mjadala, mjadala kati yetu na hawa ndugu kutoka ardhi ya Kongo inafikia hapo, mambo ya mjadala inafikia hapo. Kama kuna jambo lingine nitawapatia nafasi wenyeji wa Nairobi, kama mko na swali mtauliza, lakini nataka nichukue fursa hii niwashukuru sana.